Kusalimiana na waziri wa mambo ya nje. Naam, huyo amekwisha teremka tayari, anateremka vizuri kabisa akiwa ni mtu wa kutabasamu kuonyesha furaha yake kwamba anafika katika ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa. Naam, akipata Rais Katalin Novak anapokea shada la maua kutoka kwa mtoto huyo ambaye ameandaliwa hapo na kuzungumza naye mawili matatu. Anasalimiana na waziri wa mambo ya nje Dr. Stergomena Tax, akipata mawili matatu. Karibu sana Rais Katalin Novak kutoka Hungary katika ardhi ya Tanzania, kisiwa cha amani. Na sasa basi rais ataelekea kuweza kukagua gwaride ambalo limeandaliwa hapa na wenyeji. Anasalimiana kwanza na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, vile vile na viongozi kadhaa. Katibu mkuu huyo anazungumza nao mawili matatu, anatambulishwa hapa viongozi mbalimbali ambao wamekwisha wasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Na kisha baada ya hapa basi atakwenda kukagua gwaride ambalo limeandaliwa kwa ajili yake, kitembea mwenyewe kwa mwendo wa madaha kabisa. Anakwenda sasa kukagua gwaride ambalo limeandaliwa kwa ajili yake. Naam, mtazamaji wa TBC akiwa anapata mawili matatu pia kutoka kwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax. Ni rais wa kwanza huyo mwanamke katika taifa hilo la Hungary. Atakuja hapa, atazungumza pia na rais wa kwanza mwanamke wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ama anakagua gwaride akiwa anapata zungumza mawili matatu na Dr. Stergomena Tax. Burudani ya ngoma nayo pia inapigwa kama ilivyo ada, mtazamaji wa TBC, kumkaribisha mgeni kwa burudani ya ngoma ya sanaa, ngoma za kitamaduni. Naam, akiwa anakagua, anaangalia burudani ya ngoma hiyo. Hebu tusikilize kidogo burudani ya ngoma. Naam, kushangalia burudani ya ngoma hiyo, anaangalia burudani ya kikundi kingine tena cha ngoma. Vikundi vipo hapa kidogo, mtazamaji wa TBC, vikitoa burudani tofauti. Naam, anakwenda hapo kwa karibu kabisa ili kuweza kuitazama burudani hiyo ya ngoma ya asili. Sikiliza kidogo hiyo. Bila shaka basi atakuwa akifahamu maneno ya karibu. Hawa wacheza ngoma hawa ama kikundi hiki cha ngoma kikimwambia karibu kwetu Tanzania, Rais Katalin Novak kutoka kule nchini Hungary. Naam, wacheza ngoma akionekana kwa kuwa na furaha na nyuso za furaha kweli kweli kumkaribisha mgeni. Amekuwa kwa muda mrefu hapa, bila shaka atakuwa amefurahia ngoma hii ya asili ikichezwa hapa na kumwambia karibu kwetu Tanzania. Amekaa mwenyewe akiwapigia makofi akiwashangilia kwa kweli, bila shaka. Naam, anakagua kikundi kingine tena sasa, mtazamaji wa TBC1, kikundi kingine tena cha ngoma ya asili sasa nacho kikimwambia brass band hao, naye anashangilia kwa kweli.
Amekwisha kagua tayari kikundi hicho, burudani mbalimbali za ngoma hizo, sasa akiwa anaelekea ndani katika chumba cha VIP kuweza kuzungumza mawili matatu na Dr. Stergomena Tax, alafu kisha kuweza kuondoka basi kwenda kupumzika ili basi shughuli ya kesho iweze kuanza vizuri zaidi ya kikazi, ambapo Watanzania macho na masikio yatakuwa na shauku kubwa kuweza kufahamu hasa viongozi hawa wawili wamezungumza nini au wamejadiliana nini hasa katika maendeleo ya mataifa haya mawili. Watanzania wanapaswa kujivunia kwa kweli, Watanzania wanapaswa kujivunia sana ujio wa viongozi hawa mbalimbali ambao wanawasili hapa nchini. Naam, kuna mawili matatu wanazungumza hapa. Naam, mtazamaji wa TBC1, Dr. Stergomena Tax, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, wakiwa wanazungumza mawili matatu hapa na Rais Katalin Novak, wakimkaribisha basi mgeni wake hapa nchini na kumfahamisha mawili matatu kuhusiana na Tanzania. Hebu tusikilize kidogo kama tunaweza kupata masikio hasa mawili matatu haya.
I will mention it to the president tomorrow, but I want to bring together women leaders. So next year I want to organize a meeting or a conference for us women leaders in Budapest. So that would be a great chance, to come and speak and or maybe to link it with a bilateral state visit as well. That's after our ship. That would be great. I think it's also important that we women stick together and exchange.
Sikia tu. Naam, mtazamaji wa TBC1 ni Rais Katalin Novak huyo akiwa anazungumza mawili matatu basi na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Na bila shaka basi wamesema kwamba itakuwa ni jambo zuri basi kuweza kukutana na kuzungumza basi na viongozi hawa wawili, ambapo nikufahamisha kwamba watakuwa wakijadiliana mambo ya maendeleo hasa ya mataifa haya mawili, ushirikiano na uhusiano wa kidiplomasia ya uchumi kati ya mataifa haya mawili, ambapo Watanzania na Watanzania kwa ujumla na pamoja na raia wa Hungary watakuwa na shauku basi hapo kesho kuweza kufahamu hasa rais huyu wa Hungary Katalin Novak pamoja na rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mambo ambayo ameyazungumza, mambo ambayo amekubaliana ili basi kwa maendeleo ya mataifa haya mawili. Watanzania sisi tunapaswa kujivunia hasa ujio wa viongozi hao wakubwa wa mataifa mbalimbali barani Ulaya na dunia nzima kwa ujumla, kwa sababu nyumba inayotembelewa na wageni maana ni nyumba ambayo inakubalika na wageni, ni nyumba ambayo ina baraka na nyumba ambayo pia haina vurugu zaidi. Kwa hiyo basi hilo kwa Tanzania tunapaswa kujivunia hasa, na wanapokuja wageni mbalimbali ina maana kwamba pia kwa namna moja ama nyingine tunaitangaza Tanzania, wanaitangaza Tanzania, na uwezekano wa Watanzania sasa kuchangamkia fursa zile hapa basi uweze kuwa mkubwa zaidi. Basi sisi kutoka hapa katika viwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hatuna la zaidi. Tulikuwa tukuletea tu ujio huu wa ziara hii ya rais wa Hungary ambaye amekwisha wasili, amewasili hapa nchini hivi punde tu, na kesho nikufahamisha mtazamaji wa TBC ni kwamba atakwenda Ikulu jijini Dar es Salaam kwenda kuzungumza na rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia watakuwa na mazungumzo ya faragha, lakini baada ya hapo watatoka nje kuweza kuzungumza na vyombo vya habari kuweza kuwafahamisha umma wa Tanzania na ule wa Hungary nini ambacho wamejadiliana. Lakini pia baada ya hapo atakwenda pia katika kutembelea ubalozi wa heshima uliopo hapa nchini Tanzania wa Hungary ambao upo maeneo ya Kawe jijini Dar es Salaam, na siku ya Jumatano ataelekea kwenda Arusha kwa ajili ya ziara ya kikazi, ziara binafsi, alafu Julai 20 ataondoka na kuweza kurejea nyumbani kwake. Mimi naitwa Ahmed Salum kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Sina wakati mwingine, hadi wakati mwingine, endelea kuitazama TBC na alamsiki.
Na asante sana Ahmed Salum kutokea hapo uwanja ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Tumeshuhudia hapo rais huyo wa Hungary akiwasili hapa nchini, na ziara hiyo itaendelea tena Hapo kesho mpaka hapo atakapoondoka. Basi ndio mwisho wa matangazo haya moja kwa moja hapo kutokea uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Na tunajiandaa sasa kwa ajili ya kupata taarifa habari ya lugha ya Kiingereza.
Tanzania praised as Africa Drive for Democracy Elders Retreat kicks off.
Where there are elders, nothing goes wrong.
Tanzania and Hungary to strengthen ties as its first female president arrives in Tanzania. Good.